Promover TV, a home of testimonies.
Mate anatoka. Siwezi hata kunyanyua mkono hivi. Watu wananitikisa, oya. Oya pastor, oya. Si ndio wanapiga kelele. Mwalimu, mwalimu, Katekela anakufa, Katekela anakufa. Sasa huyo, hey. Mimi sijui chochote. Mbio mbio hospitali. Madaktari wanapima, wananikuta ini limevimba na limeathirika 78%. Figo zimeathirika 62%. Sumu imesambaa mpaka kwenye moyo na ubongo. Dokta akaniambia tulia tukupambanie, una hela? Nikafikiri hela anayotaka ni ya nyanya. Nikamwambia nina hela. Shingapi? Yaani hela ya kwanza kabisa ya kudailuti hii sumu ilipofika mbali ni 490,000. Unaongea kuhusu laki. 400,000 kabisa. Kama huna mtumishi unakufa. Kuliko nife, hela zinatafutwa. Kadi yangu ya benki hii hapa, katoe. Walienda kutoa hela, mimi sijui. Wakaenda wakatoa, wakaja wakalipia nini na nini, wananitibu wakasema hii hapa inabidi tukupe rufaa. Wakanipeleka Benjamin Mkapa pale Dodoma. Madokta wenyewe wakasema hii hali imefikia mbali, huyu inabidi aende Muhimbili kabisa. Wewe, wakati wanafika pale nikashangaa tangazo limeshafika nyumbani Geita. Wameshatangaza, wamepiga simu kwa familia, wanawaambia Katekela amekufa, amepewa sumu na amekufa. Kwa hiyo kesho kutwa mwili unasafirishwa kutoka Dodoma unaletwa nyumbani. Ndugu wanaanza kutandika msiba, huku mi bado napumua bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Madaktari wamechoka, hawaelewi. Familia inapiga kelele, haielewi. Simu zinapigwa, hazipokelewi. Wakati madaktari wanajua huyu jamaa atakufa saa yoyote, Mungu akamtuma malaika wake akaugusa maisha yangu. Asubuhi yake naitwa niende nikapime. Wewe, bendera chuma, mlingoti chuma, na kamba chuma, na upepo chuma, gusa unate, shika uvimbe. Mtu mzima atishiwi nyau. Ara. Dokta anapima hivi, anakuta ini infect iliyobaki ni 21% kutoka 78. Anacheki figo imebaki 23. Madokta wakachanganyikiwa, wakasema hatuoni sababu hata ya kukupa hizi dawa, ila tunakupa tu, ukijisikia kumeza kameze, ila Mungu aliyekusaidia endelea kumwamini, atakuponya. Wanapima moyo, wanakuta imetengenezwa depression, mishipa inapasuka, damu inatoka. Imani ya dokta ikaniponya. Dokta akasema, yani Mungu aliyekuponya hilo ini, hata na moyo atakusaidia. We nenda tu, we nenda tu. Unapenda nikwambie, mpaka leo bendera chuma, mlingoti chuma. Hata jana nilienda kupima, napima pressure iko 82 kwa 121. Napima sukari iko 4.7. Napima shida ya moyo niko safi, hakuna upana wala uembamba wala depression, futika mpaka leo. Kwa kia tunasema ndabada wandoga nkabananira. Jamani, haleluya! Yesu akiwepo upande wako, hata fimbo za shetani zifanyeje hazitakupata. Sauli naye alipofika Dameski, badala ya kuwa agent wa shetani akaokoka, maana nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko mapepo. Jamani, haleluya! Akafundishwa neno, akajazwa Roho Mtakatifu, akapewa na jina jipya, la ubatizo, si Sauli tena, akaitwa Paulo. Huyu Paulo sasa akijawa Roho Mtakatifu akaanza kuhubiri habari njema za Yesu. Wenye imani zao na dini zao wakamuwinda kumuua. Kila wakimuwinda wanamkosa. Wakafika mahali wakamkamata, wakamshitaki, wakamsafirisha kutoka Uyahudi kwenda Rumi. Wakiwa ndani ya maji, mashua iliyowabeba ikapasuka, wote wanazama. Huyo huyo mfungwa Paulo akijaa Roho Mtakatifu akawabeba wale askari wote, akawatoa mpaka nchi kavu, akawasha moto wakaota, akawaambia nifungeni pingu. Wakasema hatuwezi tena. Kwa nini? Mungu yuko upande wake. Jamani, Bwana sifiwe. Acha kujiona wewe ni maskini. Hela zinatafutwa. Ni kweli hauna pesa, lakini unaye Mungu. Unaye Mungu. Na kama hauna Mungu, jioni ya leo mpe maisha yako Mungu. Ni si Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine tunayestahili kumwabudu isipokuwa ni Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, yeye peke yake. Sauli akiwa anahubiri, vifo vimemkosa, kesi zimemshindwa, wamepanga mauti imemshindwa, serikali ya Uyahudi imeshindwa kumfunga, serikali ya Rumi inamsagia meno imemkosa. Anatangaza maneno haya kwa ujasiri, anawaambia Warumi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo, imeshatuweka huru mbali na sheria zote za dhambi na mauti. Jamani, haleluya! Wale walio na Yesu hawawezi kuuawa kizembe, hawawezi kulogwa na wachawi. Wachawi ni mende, kunguni, viroboto, sisimizi, panya panya, hizo funza chawa. Halafu leo nimeangalia maajabu. Mzee, unajua juzi kwa majuzi ile nimeota ndoto. Nilipousema huu mti huu usiku wake ule, kama kamoja kakanijia na katoto. Wananiambia kwa nini unasema haya mambo yetu? Nikakakamata kale katoto, nikakanyonga. Nikakanyonga huko ndotoni mpaka kakadedi. Na sasa naangalia hapa, ya kile kivuli kilikuwa pale kimefutika. Kesho kabla sijaondoka naenda hapo. Naenda hapo mchana tu mzee, ibada ikiisha nataka nije nifunge huu mlango wa kuzimu. Alafu nitafutie mwenye huu mti niununue kwa bei yoyote atakayotaka, na ununua mimi. Alafu wale waha wale, kuna waha hapa? Waha punga mkono hivi. Nasema waha kwa sababu Wasukuma sijui kama wana uwezo. Kuna huko kwetu Buha huko huaga kuna matanuli ya mkaa. Tunatengenezaga mikaa. Waha si mnaelewa hiyo? Ehe, tukishanunua huu mti huo tunachoma mkaa hapa afu tuwauzie nyinyi Wahehe nyie. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Waha natangaza tenda. Wale wataalamu wa kutengeneza kuni za mkaa mnione. Nikishalipia tu hapa. Wakocha baba, tunanunua hii. Niulizieni mwenye huu mti, nataka niununue. Wanaofugia humo misukule lazima hawataifuga tena. Na kama watu wakiogopa kuukata, na ukata mimi mwenyewe. Jamani, haleluya. Sina maana kwamba mwenye huu mti kwamba ni mchawi, msinitafsiri hivyo. Shetani ana uwezo wa kukaa mahali popote na anaweza kukaa kwenye kitu chochote. Kuna wengine mnazaa watoto hamjui, lakini mtoto umezaa wewe na wewe sio mchawi, ila mtoto anakuwa mchawi. Huwa yapo haya. Lakini nataka nikwambie hivi, mwana wa Mungu Yesu amedhihirishwa, Azivunje kazi zote za shetani. Naomba mniulizie bei ya huu mti. Pastor Ezekieli uniulizie tafadhali, na kuomba kwa lugha ya Kisukuma, na kuomba huu mti huu nataka kuununua. Wananzengo oye, na ununua huu mti, tuchome mkaa, tuchome mkaa. Jamaa yangu yule nimemuona, mtaalamu wa mkaa. Jamani, haleluya. Sinunui miti miwili wala mitatu, nataka huu. Huu tu, huu mkubwa nao uona huu, sio ule huu. Huu na kazi nao, nina kazi nao. Bwana asifiwe. Na kelele mnazozisikiaga za misukule eneo hili hamtazisikia tena, na ninajua tangu nilipoutaja hazijapigwa tena, na hawa majirani watalala kwa amani katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa tena, hakuna vikao vya wachawi tena. Kwa nini? Sheria ya Roho wa uzima imetuweka huru. Anaongea Paulo kwa ushindi. Tuseme nini juu ya mambo haya? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nataka ninene na mtu mmoja hapa. Umeonewa na mapepo vya kutosha, ni kwa sababu hukujua siri. Sisi ni washindi kwa sababu Mungu yupo upande wetu na hakuna aliye juu yetu. Wanachimba shimo lakini wanatumbukia wenyewe. Wanachimba makaburi lakini wanazikwa wao wenyewe. Jamani, haleluya. Jana nikapigiwa simu na mtu mmoja, mzee wa kanisa la TAG moja pale Shinyanga. Huyu mzee wa kanisa ananikumbusha ushuhuda, ni useme hapa maana ameniruhusu. Huyu mzee wakati ninahubiri injili pale Kigoma, kanisa la TAG Bangwe, huyu mzee wa kanisa wa sasa alikuwa ni ostadhi na maalimu. Aliwahi kunisonta fimbo hivi, akaniambia ananipa siku 3 sitalala. Nikamwambia haya, na mimi nakuongeza 5 ziwe 7 au 8. Kilichotokea hapo ilikuwa hivi, yeye kila asubuhi alikuwa anatembea saa 11 anaimba swala swala, shuka uliojifunika ni sanda, godoro ulilolalia ni jeneza, chumba ulicholala humo ni kaburi, wewe unatembea marehemu, tumswalie Mungu wetu mtume, sisi ni marehemu watarajiwa. Mimi nikasema nafuta hiyo kwa jina la Yesu. Na alafu ngoja nikushauri, acha kukili vitu vya kijinga kijinga. Kuna ule wimbo mimi nilishaupiga marufuku hata kanisani kwangu, mimi ni mkorofi. Zile nyimbo zinaimba hakika hakika natembea mimi nikiwa marehemu. Halo, imbia kwenu, sio kwangu. Mimi sio marehemu. Nani marehemu hapa? Nyosha mkono hivi nikupongeze kwa makofi na vigeregere. Hebu mwambie mwenzako futa hizo nyimbo wewe. Wewe sio marehemu. Wewe sio marehemu. Hakuna marehemu anayetembea. Hakuna marehemu anayepumua. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Tena wewe ni mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Biblia imesema, Daudi anaandika kwenye Zaburi anasema, sitakufa bali nitaishi. Nataka ninene katika jina la Yesu, haufi mpaka kwa kusudi la Mungu aliye hai. Na kwenye kitabu cha Kutoka Mungu anasema, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Acha woga wewe, sio marehemu. Yule bwana nilichokifanya wakati anazungumza yale, Nikamwambia bwana mdogo mmoja ana akili kama zangu, tukaambiana sasa, huyu jamaa anayehubiri sisi ni marehemu, tunataka tumfanyie challenge. Nikaanza kutembea mtaani huko Bangwe mpaka Bulega mpaka Ujiji Livingstone, nakatisha naingia mpaka misikiti ya kwa Noti, msikiti Makuti, napita kule nakuja mpaka Rusimbi, naenda mpaka Kipampa, napita mpaka airport, napita mpaka Fidifoti, nakuja Majengo, naingia Mwanga Center. Natangaza neno moja, tunasema hapana, Yesu alisema msalabani imekwisha. Hakuna aliye hai ndani ya Kristo atakaye kufa. Hata tukifa tumelala, siku moja tutafufuka tuishi na Yesu milele. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Acha mashaka, Yesu ni Bwana. Wale majamaa, yule mzee akatafuta kikosi wanikatekate mapanga, wakiwa wanafanya process. Siku moja anapita mtaa ambao mimi natokea. Mchungaji wa lile kanisa sasa hivi ni katibu wa jimbo wa Kigoma, anaitwa Flenki. Nikamwambia, baba, wewe nenda kahubiri saa 11 alfajiri, mimi nina kazi ya kufanya na huyo shehe. Akasema, kazi gani? Usiende kumpiga. Nikasema, hamna, nilishaokoka, sipigani tena, ila nampiga fimbo za kiroho. Sawa. Akaenda kupiga injili, anaanza tu haleluya, mwamba akaanza kweupe kweupe, swala swala. Nikasema sasa hebu ngoja niende. Nikaenda kule kwetu Kigoma kuna mablangeti yale wananunua kwa wakimbizi, meusi yale. Nikamwambia bwana mdogo, sasa mimi na wewe tuingie ndani ya blanketi, tushikane mikono katikati ya barabara, wewe hapo, mimi hapa. Akija tu anasema sanda sijui sanda sanda sijui jeneza, tumfate tuone kama yeye yuko hai ataishi au vipi. Unajua wakati mwingine usiogope ogope tu vitisho. Bwana imani ni ubishi. Nataka nikwambie, dharau mapepo, utamuona Mungu. Mungu yuko upande wako, wala usiogope. Maneno na dhihaka za watu zisikudanganye. Yesu anazo nguvu za kukusaidia. Jamani, haleluya. Bwana akapita yule mzee, yuko swala swala, tena akaipiga yenyewe. Shuka uliojifunika ni sanda, kitanda ulicholalia ni jeneza, chumba ulicholala umo ni kaburi. Tumswalie mtume. Nikasema haya, leo tutamswalia, usijari. Nikamwambia huyo dogo, nikamwambia sasa hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ulisema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yetu umetupa, na ukasema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yetu siku zote za maisha yetu. Tunataka kumdhihirishia huyu kunguni mende kiroboto kwamba yeye uchawi wake hauwezi kutuua, ila wewe una uwezo wa kumgeuza. Amen, amen. Nikamwambia mkono, akaleta. Nikamwambia rudi nyuma, akarudi, tukashikana hivi. Mzee anakuja hivi. Nikaanza kumwambia haya, ruka moja, ruka mbili, haya twende. Wakati tunaenda, yeye anaona sasa ng'ombe si ng'ombe, maana hakuna kichwa, hakuna kiwiliwili, ni blanketi imefunika pote, ila ndani ya blanketi kuna watu wawili walokole. Tunaomba kwa kukemea, tunamwangalia, tunakwenda. Unajua alibadilisha slogan, akaanza kusema mimi ni mtu mzuri, nahubiri amani, sina shida na mtu. We Yasini, we Yasini, hawa watu wananitakia nini? Wataniua. Nikasema ile swala imebadilika. Kumbe na wachawi wanaogopa kufa. Kumbe wanaogopa. Nikamwambia sasa hebu tumfate. Wewe, alikuwa ni mzee yule, lakini kumbe wazee wana mbio. Vile unaona wazee wanajitembeza tembeza hivi, ni kwenye raha. Shida haijaja. Shida ikitokea huwa wananyoka.
Yule mzee fimbo alitupa. Kale ka kipaza sauti kake kale ka microphone alikatupa. Alikimbia. Tulimkimbiza karibu kilomita nzima, hatukumshika. Akapotea. Wewe. Wakaenda msikitini wakatangaza, waliomfukuza mzee wetu fulani bini fulani wajisalimishe msikiti fulani, waje na shilingi 300,000 na fimbo yake na maiki yake, la sivyo tunawapa siku 3, tunawasomea arubadili, watakuwa wenda wazimu, watakufa. Nikasema someni sasa. Wao wanakuja na dua, wana wanakuja na silaha, wao wanataja magari, wao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Wao watainama, wao wataanguka, lakini sisi tutainuka na kutembea. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Halo, Bwana asifiwe. Sikuripoti, sikujisalimisha, kale ka maiki nikakachukua, nikawa nahubiria mtaani. Mpaka leo mabaki yake yako nyumbani kwangu mpaka sasa. Nilimunyang'anya. Kumbe mzee ile challenge ile ilimuingia. Akawa anasema hawa watoto wadogo wananifanyia hivi kwa nini? Si akaenda Kiringeni kuturoga. Ile kujaribu kuturoga, baada ya siku 2 tunaenda hospitali Maweni kuombea wagonjwa. Kama Mungu tu tunapita wodi namba 7 tunamkuta yeye yumo humo. Tena ameachama. Nikasema huyu hatumuombei kwanza, tuombee wengine. Tukaombea wengine, muda ukaisha, dokta akatuambia tokeni. Nikaona yule mzee ananishika, kaka, kijana wangu, na mimi nisaidie, nisaidie. Nikasema mzee, mimi sio kaka. Mimi ni yule kijana ulisema anasomewa arubadili yafe. Unanikumbuka mtoto wa mchungaji Katekela wa pale Ujiji? Unaniona vizuri? Nakuona, nakuona. Nakuona. Kama inaweza kusaidika nisaidie. Sote tuna Mungu mmoja. Nikasema hamna. Mimi Mungu wangu na wa kwenu ni tofauti. Mungu wako anaroga, Mungu wangu harogi, anaharibu uchawi. Mungu wangu ni Roho Mtakatifu, Mungu wako ana mapepo. Usinitishe Bwana. Lazima pajulikane, ukitaka kupona badilika. Akasema haya, nafuata Mungu wako, nafuata Mungu wako. Nikamwambia sikuombei mpaka sala ya toba. Mwanangu, hii haipingwi, inaisha ile ile. Nikamgonga sala ya toba nzito. Unajua nzito? Dakika 15 zote ni sala ya toba. Yaani sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu tena, Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakataa. Mimi sio mchawi tena. Mpaka akasema alivyosema, nikaomba, pepo likalipuka. Lilivyomtoka, wakati linampurukuta, nikamwita dokta, njoo nesi, njoo, njoo, mchomolee drip. Akamchomolea. Alivyomchomolea, nikamwambia sasa yuko huru. Madokta akasema mtoeni, mpelekeni wodi ya vichaa. Nikasema hamna, hapa hapa ngoma inaishia hapa. Leo fainali, uso kwa uso, Mungu na shetani, kitaeleweka. Tulivyokemea pepo zikatoka. Nikamwambia okoka sasa. Akasema bado bado kwanza. Nikamwambia bado bado. Yura, umepona hujapona? Nimepona. Utaendelea kuhubiri sanda, kishuka ni sanda? Hamna. Nimemuona Mungu wenu. Kimya. Na kweli akawa kimya, hakutangaza tena. Sasa Mungu mwema wa ajabu. Jana nakutana na simu yake, ananiambia sasa hivi ni mzee wa kanisa Shinyanga, ameshaokoka na kumfuata Mungu wetu. Jamani, haleluya. Wanaopanga ufe wakafe wao katika jina la Yesu. Mungu yuko upande wako. Nataka niombe baraka kwa ajili yako. Simama juu.
Promover TV, a home of testimonies.